Dada Jackie, Bwana Yesu asifiwe.
Mpenzi mtazamaji, kwa upendo mkubwa ukasubscribe, ukalike, ukacomment, lakini pia usisahau kushare. Unajua upendo kaka Eddy, upendo ni kushare.
Yeah.
Ya, tunagawana upendo, mtumie rafiki yako, jirani yako, na yeye apate hii mibaraka tunasema.
Upendo ni kushare, yeah.
Ya, hii mibaraka ya Bwana.
Kabisa, kabisa.
Karibu uende pamoja nasi tangu mwanzo mpaka tunapomaliza. Mpenzi mtazamaji, katika kioo chetu cha wiki tunakuangazia mambo ambayo yanajili kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Na leo katika kipindi hiki tunakuanzia na kioo namba 1 ambacho tunaongelea Morning Glory. Na tunaposema Morning Glory, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kanisani hapa au usharika huu wa KKKT Ebenezer Shinyanga tuna hii Morning Glory ambayo inaenda kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio kaka Eddy?
Ndio.
Na unaweza kumwambia mtazamaji kwamba hii inakuwa ni muda gani, labda mtu hawezi kutambua?
Yeah, ibada yetu ya Morning Glory inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Ni muda tu wa saa 1. Unajua, unapoanza na Mungu kwenye shughuli zako, baraka zinafunguka, zinatiririka kama maji.
Kabisa. Ndani ya Morning Glory tulikuwa na mwalimu ambaye ni Aloni Ulaya na alikuwa anazungumzia vitu vingi sana na vizuri. Kaka Eddy, hemu wajuze watazamaji, alisema nini? Aliongelea nini?
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Aaron Ulaya ambaye kiukweli katika wiki hii hapa amegusia mada moja nzuri kabisa, kibali cha Mungu na hatima yako.
Kibali cha Mungu na hatima yako ni fundisho ambalo linahusu kukubaliwa na Mungu, linahusu upendeleo wa Mungu, linahusu kibali cha Mungu. Kwenye maisha yetu kila mmoja anahitaji kibali. Awe mfanyabiashara anahitaji kibali, awe mfanyakazi anahitaji kibali, awe mkulima anahitaji kibali, na hata mteja.
Tilia ili uweze kujua ni kitu gani ambacho alielezea. Kwa kweli wewe huko uliko, kila mtu ana baraka zake na kila mtu kuna sehemu ambako amefunguliwa.
Yeah.
Ya, na tukwambie tu ukweli kaka Eddy, tumwambie mtazamaji kwamba baraka zipo. Kwa kweli baraka zipo. Ni namna gani ya kupata hizo baraka zako sasa? Enda pamoja nasi. Endelea kutufuatilia kwa sababu tutakupa ni namna gani huyu mwalimu alisema baraka zinafunguliwa.
Kiukweli sisi hapa tunakuonyesha tu kidogo yale ambayo tumeokota kwa wiki hii hapa. Lakini usisahau kutembelea YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga. Utakuta pale ibada zote za semina zilikuwa zinaruka live kupitia YouTube channel yetu pamoja na Facebook. Lakini pia tembelea mtandao wetu wa Instagram, mtandao wetu wa kijamii, tuandikie pale maoni yako. Wewe usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment katika mitandao yetu yote hiyo.
Kabisa Kwa kweli, kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizi baraka zipo, zipo, zipo. Sema tu kuna watu ambao katika ulimwengu mwingine wamezichungulia mapema, na ukienda pamoja nasi, ukiendelea kufuatilia chaneli zetu hizi, utaona ni namna gani baraka zako zinafunguliwa. Yawezekana jinsi ulivyo sivyo ulivyo, kwa sababu ya watu ambao wameweza kufunga hizo baraka zako. Mungu ametuachia baraka nyingi sana. Usione kwamba mambo hayaendi vizuri ukasema mimi nimekwama. Hapana, baraka zipo, ila kuna watu ambao wametangulia kuziona baraka zako na wamezifunga. Aidha wanawaza ukizipata hizi baraka unaweza ukawazidi kitu fulani, unaweza ukawapitisha kwenye maisha fulani. Kwa hiyo wanaamua kuzifunga. Ni namna gani utazifungua? Nenda pale YouTube KKKT Ebenezer Shinyanga, pale utakuta Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mwalimu ameelezea vitu vingi. Sisi hatuna muda mrefu sana wa kuchambua kila kitu, lakini pale kila kitu utaandika na notes, utapata ufahamu wa zaidi ya lisali moja kwa kila siku na utabarikiwa kutokea hapo. Kaka Eddy, haya mambo yapo na hichi kibali kipo. Tukiangalia kama alivyokuwa anasema mwalimu, ukiangalia kibali alichopewa Esther ni kikubwa sana. Kikubwa sana kwa sababu tunaona kwamba katika wakati wa mfalme anachagua binti wa kuoa, walikuja mabinti wengi Na wote walikuwa na vigezo.
Sana. Sana.
Kwa nini Esther? Ushajiuliza kwa nini Esther?
Ni kwa sababu alikuwa amepewa kibali kutoka kwa Mungu.
Yes.
Ndio maana tunasema kwamba kibali kikiwa ndani yako, yani Mungu anaweka kibali ndani yako, akishakiweka kile kibali, hata kama mtu yote atakichukua, baadaye kikirudi, yani lazima uwe vile yeye alivyokukusudia kukuleta duniani.
Kabisa. Kwa hiyo Esther alikuwa na kibali, ndio maana mfalme alimchagua.
Na mfalme kumchagua sio kwamba alikuwa mzuri sana, sio kwamba alikuwa na vigezo vingi sana, hapana. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Na ukiangalia baada ya hapo Esther alifanya nini?
Alikuja kuwa mtetezi na mkombozi wa taifa.
Hakika. Na hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayetutazama leo, usikate tamaa, kibali chako kipo, na utakapopata hicho kibali, Mungu akikiinua, akikifunua kibali chako, usikitumie vibaya. Angalia Esther, soma Biblia, msome Esther ni namna gani alitumia kibali alichopewa na Mungu cha kwenda kuwa mke wa mfalme katika kuliokoa taifa lake.
Taifa lake.
Ya, kwa hiyo unapopewa kibali, inawezekana Mungu anakupa kibali cha kupata pesa ukaikomboe familia yako. Usitumie hizo pesa kwa ajili ya anasa, usitumie hizo pesa kwa ajili ya kuwanyanyasa watu wengine. Hapana, inawezekana Mungu amekupa kibali cha kuonekana Makala.
Yep.
Ya, usitumie kuonekana kwako kuwatukana watu. Tumia kuonekana kwako kuwashawishi watu, kuwashauri, kuambia wafanye hiki na hiki ambacho kinampendeza Mungu. Ya, kwa hiyo mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini pia chaneli zetu ni KKKT Ebenezer Shinyanga, ambako haya yote utaweza kuyapata na utabarikiwa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na ukibarikiwa usiache kucomment, usiache kushare, usiache kulike pale. Nenda ongea chochote, barikiwa na chochote utakachobarikiwa, wewe sema tu nimebarikiwa na neno fulani. Huko utaweza kukuta mahubiri yote ya semina hii ambayo yanaelezea hizo baraka za Mungu tangu ukiwa tumboni, ambako utaona mwalimu jinsi gani alivyoelezea mtu anaweza kuzuiliwa baraka zake akiwa tangu tumboni kwa namna gani. Na je, hizo baraka kama zimezuiliwa ukiwa tumboni, ufanyeje ili baraka zako zirudi? Si ndio Kaedi?
Ndio.
Ya, alitufundisha ni namna gani ya kufanya ili baraka zako zirudi. Cha kwanza nakumbuka alisema ni kurejea, kusali sana, kuomba, mwambie Mungu nahitaji zile baraka zako. Na alisema kwa Mungu hatubembelezi, tunamwambia tunataka, ni cha kwetu kwa sababu alishatupa, si ndio?
Ni cha kwetu. Alishatupa, ndio.
Ya, unamwambia Mungu ninataka baraka zangu. Mwambie Mungu ninataka baraka zangu. Sio kwamba oh alisema mchungaji na mwalimu alifundisha, sio useme oh mbinguni tutapumzika afu huku duniani tuteseke. Hapana. Nakumbuka alisema duniani ndio sehemu ya kula pizza, baga, juisi za matunda, chipsi kwa sana.
Chipsi. Kuna kitu kimoja umenikumbusha, alisema kwamba kuokoka sio lazima kwamba ndio umevaa basi manguo yamechanika chanika marapurapu sio nini.
Eti.
Piga pamba zako vizuri, pulizia perfume yako, nukia vizuri, ili mtu aseme kwamba yule ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Yule mtumishi wa Mungu mbona amechakaa?
Mbona amechakaa?
Mbona amechoka? Mbona nini? Unatakiwa upendeze, ung'ae ndani ya Yesu, kwa sababu wote tunaoishi ndani ya Yesu tuna baraka na tunapaswa kung'aa, tunenepe mpaka wao wenyewe washangae.
Tunazo baraka. Kabisa. Tunapaswa kung'aa. Na alisema kwamba huko mbinguni unajuaje kama kuna kung'aa, kuna kunywa juisi kule? Kule ni kuimba, kuabudu na kusujudu.
Na kusifu.
Huku duniani mwalimu amesema tunakula na kuvaa vizuri. Kwa hiyo hizo ni baraka ambazo tayari utakuwa umezirejesha.
Ndio.
Ukirejesha baraka zako ambazo watu walizichungulia kwa mbele, basi utang'aa.
Lakini pia dada yake tulikuwa tuna maombi. Baada ya masomo yote tulikuwa tunapata maombi. Nimeona watu wakifunguliwa.
Watu wamefunguliwa. Na watu walikuwa wengi kaidi, mimi sikutegemea.
Lakini Watu walijaa kiukweli. Lakini pia kuna watoto walifanyiwa maombezi hapa. Walifanyiwa maombezi ili kuweza kukomboa zile baraka zao ambazo zilikuwa zimechukuliwa na maadui.
Maombezi yalikuwa mazuri. Na maadui ni wengi.
Kwa sababu na maadui ni wengi, ndio hao wanaochungulia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Kabisa.
Wanachungulia. Kwa baadhi ya watoto ambao walihudhuria siku hiyo walifanyiwa maombezi na mtumishi wa Mungu Aaron Ulaya.
Yeah. Kwa kweli Mwalimu Aaron, tunasema una baraka zako. Yaani wewe kama ulivyosema hapa ndo pakunywa supu, pakula chipsi. Kwa kweli huko mbinguni utaenda kuimba.
I say, wakisema leo hii wangapi Mwalimu Aaron Ulaya arudi tena kwa mara nyingine tena?
Mimi wa kwanza. Kwa kweli, kwa hiyo na mtazamaji wetu tumwambie kwamba asisahau kwenda kushare, kulike, kucomment kwenye hizo social media zetu ambazo ni YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Pale utaenda kupata mibaraka yote.
Naam, bado tuko live kupitia YouTube channel yetu ya KKKT Ebenezer Shinyanga. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook pamoja na Instagram kwa kutumia jina hilo hilo la KKKT Ebenezer. Dada Jackie, Narudi kwako.
Karibu.
Kioo kingine kinachofuata.
Yeah, ni ibada ya Jumapili.
Wow. Sio siri, nimebarikiwa na ibada ya leo.
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni mibaraka peke yake.
Mibaraka peke yake.
Yeah.
Lakini pia tusisahau alikuwa mchungaji kiongozi. Mchungaji Mkiramweni pamoja na mchungaji Tito Obedi.
Na mchungaji Tito.
Lakini Mwalimu akisindikizwa.
Akisindikizwa.
Umekuwa MC siku hizi.
Wakisindikizwa.
Wakisindikizwa na mtumishi wa Mungu Aaron Ulaya.
Yes.
Ambaye ametulisha neno la leo kwa siku hii ya Jumapili.
Kabisa. Na mpenzi mtazamaji, kanisa letu la KKKT Ebenezer Shinyanga lina ibada mbili, ambazo ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 2:30. Ya, na ibada ya pili inaanza saa 2:30 mpaka saa 5.
Tunasema nini? Tunasema kibali alichopewa na Mungu tangu huko.
Yeah. Na pia kaka Eddy, bila kusahau hivyo kwamba tulikuwa na kwaya zimetubariki sana.
Amen. Kwaya ya Upendo.
Kwaya ya Upendo.
Wameimba vizuri sana.
Wameimba vizuri sana.
Wameimba vizuri sana, nimefarijika.
Kwa kweli wana baraka nyingi ambazo wametuachia. Kama unakumbuka wameimba wimbo mmoja ambao kanisa zima lilikuwa linashangilia. Sijui hata kama wamesikiliza maneno, lakini
mimi nimesikiza maisha bila Yesu ni bure.
Maisha bila Yesu sio kitu.
Yesu, mimi maisha bila Yesu sijiwezi, sijiwezi, sijiwezi.
Nimepata.
Kumbe kasauti kapo.
Unajua mimi ni mwimbaji.
Kasauti kapo. Anajaribu kunishawishi lakini sasa mimi sauti yangu tabakia kwa kitangazaji tu.
Kwa hiyo Kaedi, hawa watu kwa kweli wametubariki sana. Na mpenzi mtazamaji, kwa kweli maisha bila Yesu sio kitu, na maisha bila Yesu huwezi kufanikiwa. Baraka zako zote zitakuwa zimefungwa na itakuwa ni bure. Kwa hiyo kabidhi maisha yako kwa Yesu, hakika utaona baraka zake. Na Bila kusahau praise.
Amen. Praise. Yeah. Bana praise, niliona moto wako. Niliona moto wako. Ndio nikasema acha nikae na dada Jackie karibu hapa ili niweze kunyepenyepea baadhi ya matukio madogo kutoka kwako ambao nitakuja kuyasema hapa. Nilikuwa nakuangalia tu.
Pale bariki.
Bariki. Na kuangalia sasa mimi nikataka kucheka.
Pale yani unajua walivyosema mgeukie jirani yako afu umbariki, unahisi kama baraka zote zime.
Kabisa.
Jamani nyinyi watazamaji, kuhudhuria ibada kuna baraka nyingi sana sana sana.
Kuna baraka. Na kiukweli praise ilikuwa imechangamka sana siku ya leo. Sasa kuna tukio moja mimi ambao nilishuhudia, sijui kama lilipatikana ile tukio, sijajua. Sijajua. Mtumishi Aaron Ulaya bwana alikuwa anarudi pale mbele pale, nikasema sasa hapa nikawa yani sasa unajua ile unanyapia tukio huku na wewe unasifu, unanyapia huku unasifu, nikasema sasa hapa nitoe simu yangu ni rekodi, nikasema siwezi tena kutoa simu yangu hapa. Maana sasa na mimi nilikuwa na mimi naonekana huko kwenye mitandao.
Unataka kusema kwamba na watumishi wamebarikiwa.
Wamebarikiwa sana. Wamebarikiwa sana na praise
wametubariki.
Yani Mungu awazidishie.
Azidi kuwainua kwa
ule muda ambao wanautumia kwa ajili ya
kutuamsha.
Kwa ajili ya kutuamsha. Mungu akapate kuwabariki sana. Lakini pia tulikuwa tuna mavuno.
Mavuno kwa kweli nimeona kwa kweli kila jumuiya inajitahidi kutoa mavuno. Na ukiangalia ni tangu tuna wiki mbili tangu tumeanza kuleta mavuno. Na mpenzi mtazamaji, mavuno ni chochote ambacho Mungu amekubariki, sio ulicho nacho, ni kile ambacho Mungu amekubariki nacho, unaweza ukakitoa kama mavuno, kwa sababu kila mwaka mzima ndani ya miezi 12 Mungu anakuwa ametubariki vitu vingi. Kwa hiyo kati ya vile ambavyo umebarikiwa, basi chukua, mletee Bwana, mtolee Bwana sadaka, mtolee Bwana zaka iliyokamilika, naye atakubariki kutoka kwenye hiyo zaka yako
kabisa. Usije kuwa kama zile stories za kina Kaini pamoja na Abili.
Na Abili, ya. Kwa hiyo mtolee Bwana kile ambacho umebarikiwa nacho, na wewe utazidi kubarikiwa.
na kiwe Kinono.
Kiwe kinono,
yani kiwe kinono, yani kiasi